Polisi mkoani Kilimanjaro wamesema hakuna hujuma wala uharibifu wa miundombinu ya reli uliofanyika katika kijiji cha Rundugai wilayani Hai kama ilivyosemwa na mkuu wa wilaya hiyo Lengai Ole Sabaya.
Na katika mazungumzo yake alitoa taarifa juu ya uwepo wa kikundi au watu waliopanga kuhujumu miundombinu ya reli, na aliwataja wafanyabiashara wawili ambaye ni Rodrick Emmanuel Orono, huyu ni mmiliki wa kampuni ya usafirishaji ya Lim Safari, na Clemens Onosa Mboe, huyu ni mmiliki wa mabasi ya Machame Safaris, kuhusika, na aliwataka wajisalimishe kituo cha polisi Bomang'ombe wilaya Hai. Mara baada ya agizo hilo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama jeshi la polisi tulifungua jalada kwa maana ya kuanza uchunguzi, na niwafahamishe tu kwamba wamiliki hao wa makampuni ya usafirishaji walitii agizo la mkuu wa wilaya, walijisalimisha kituo cha polisi Bomang'ombe wilaya ya Hai tarehe 21 mwezi Januari 2020, ambapo walihojiwa na kisha kupewa haki ya dhamana. Uchunguzi wa awali ambao umefanyika mpaka sasa umebaini kuwa hakuna miundombinu ya reli iliyoharibiwa au kuhujumiwa katika himaya hii, kwa maana ya kipande hiki cha kutoka Moshi kuelekea Arusha ambacho mpaka sasa kimeshakarabatiwa kwa kilomita 23 na kazi ya ukarabati inaendelea. Hivyo naomba niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia naomba niombe wananchi wote kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kama kuna taarifa zozote zinazohusiana na hilo, sisi tuko tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi.
Januari 19 mwaka 2020, Sabaya akiwa katika kijiji hicho akikagua ukarabati wa reli alitoa agizo la kukamatwa kwa wafanyabiashara wawili wa mabasi kwa tuhuma za kuunda genge lililopanga njama za kuathiri usafiri wa treni ya abiria kati ya Dar es Salaam Moshi hadi Arusha.